Iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe tu ndo tunakuabudu na wewe tu ndo tunakutaka msaada. Nyuma yake aya hiyo tuliishia Maliki Yaumiddin. Allah ndiye mwenye kumiliki, ndiye mwenye mamlaka ya kuyaendesha mambo hiyo siku ya malipo. Hataki msaidizi, hakuna mawakili siku hiyo, hakuna maaskari wa kuwapeleka watu mahakamani. Mamlaka ya uendeshaji wa mambo siku hiyo yako kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai, maana yake huwa subhanahu almaliku liljazai walhisabi, yeye Allah mwenye utakasifu ndiye atakayeyamiliki malipo ya watu na hisabu ya matendo yao. Kila aliyekuja duniani kuanzia alipopata umri wa taklifu, mambo yake yamehifadhiwa, yatakuwa ni mazuri na mabaya, na kila alilofanya katika mazuri yake linapaswa lipigwe thamani, lina thamani ya kiasi gani, na kwa thamani hii alipwe kiasi gani, na kila alilolifanya katika mabaya linapigwa thamani, thamani ya baya hili ni kiasi gani, alipwe kiasi gani. Mwenye mamlaka ya kufanya mahesabu hayo, majumuisho na malipo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio watu. Kama watakusingizia, watakuongezea au watakutupia baadhi ya mema yako, Allah hapotezi chochote. Kwa hiyo mamlaka ya uendeshaji wa hukumu, hisabu, malipo ya watu itakuwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo atakayemiliki siku ya malipo. Almutasarrifu fi yaumi ddini tasarrufa almaliki fi mulkihi, Allah ataisarifu siku ya malipo kama anavyosarifu mfalme yoyote kwenye ufalme wake. Kamata huyo, huyu muweke kizuizini mpaka nitakapokuja mwenyewe, huyu muueni, afai kuwepo, huyu hivi. Mfalme ana maamuzi kwenye ufalme wake. Kwa hiyo mfalme wa siku ya malipo ni Allah, ndo atakayetoa maamuzi yote ndani ya siku hiyo. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, hiyo ni siku ambayo mtu hatokuwa na mamlaka ya kuingilia mambo ya mtu mwingine, aidha kumuombea, kumsaidia thawabu, kumpunguzia dhambi, kumkatia rufaa. Hakuna mwenye mamlaka ya kumiliki mambo yanayomhusu mwingine siku hiyo. Wal amru yawmaidhin lillah, maamuzi yote siku hiyo yatakuwa yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu, siku hiyo hakuna atakayeongea, si mwanadamu, si jini, si malaika. Kimya. Mwanadamu kaumbwa ni kiumbe dhaifu, ana haja mbalimbali, huhitaji msaada. Wakati mwingine huzongwa akalazimika aombe, na kwa sababu ya kujua udhaifu wake binadamu huwa anaabudu, ana pay service kwa mwingine. Kwa hiyo kama yataachiwa haya masala ndani ya uhuru na khiari aliyopewa mwanadamu, dunia itakuwa ni ya fujo. Kwa hiyo ndo Allah akaweka utaratibu masala ya ibada au viumbe kutaka msaada kwa haja zao mbalimbali, haya Mwenyewe anayestahiki ni Allah peke yake. Watu wote wajijue ni viumbe, na haya yanapelekwa kwa muumba wao. Kama tungekuwa binadamu tunalielewa hili, kama Allah anavyosema, wa allaw istaqamu ala tariqati, kama watu wangelinyooka juu ya njia waliopangiwa wakafuata utaratibu, mbona maisha yao ya duniani yangelikuwa mazuri. Wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, kama wangelikaa juu ya njia ya sawasawa watu, tungeliwanywisha maji yenye kububujika. Ni lugha ya istiara kwamba maisha yao yangelikuwa rahisi, kusingetokea makosa yoyote, kwa sababu mpango wa Mungu hauna makosa. Tungeishi hapa kama tuko peponi. Lakini matatizo yote ni kwamba watu kwa sababu wako huru na wana khiari, kila mmoja hubuni la kwake akapita njia yake, kwa hiyo mambo yanavurugika. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Maharibiko mnayaona yanadhihiri, yanatokeza nchi kavu na baharini, lakini mkaona mistakes, maharibiko yanatokea iwe nchi kavu au baharini. Haya maharibiko au matatizo yanayokufikeni ni kwa sababu ya makosa yanayofanywa na mikono ya wanadamu. Makosa yao ndiyo yanayowagharimu. Ukikosea pahala, haishii kuwa umekosea tu, athari ya kukosea itajitokeza. Yaani kama wewe unaenda sawa sawa kwenye njia iliyonyoka, tatizo litatokea wapi? Lakini pale panapofanywa kosa na binadamu, athari ya kosa lile lazima itajitokeza tu. Dhahara alfasad, unajitokeza uharibifu, ufisadi, fil barri wal bahri, kuanzia nchi kavu mpaka baharini. Lakini uharibifu huu bima kasabat aidi nasi, unajitokeza kwenu mkaona mnapatwa na maafa, sababu ni makosa yaliyochumwa na mikono ya wanadamu wenyewe. Sasa Allah anao uwezo wa kufanya mkikosea yale maharibiko akayadhibiti yasije, lakini mkikosea athari lazima itokee. Kwa nini Allah anaachia athari ya makosa yetu, na ila hali anajua kwamba sisi ni madhaifu, na amesema kwenye kitabu chake wa khuliqal insanu dhaifa. Kwa nini asidhibiti hizi athari za makosa yetu, au akatudhibiti sisi tusende kwenye makosa? Hakutaka hivyo. Kataka binadamu, kwa sababu ni mtahiniwa, kwenye mtihani mtu haambiwi jawabu. Sasa yatajitokeza matokeo ya makosa yao, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili yakijitokeza haya matatizo haya maharibiko haya, waonje wenyewe. Allah awaonjeshe wanadamu baadhi, sio kwa ukamilifu. Yani ile athari ya makosa ingekuwa kubwa, yeye Allah huwa anadhibiti, lakini liyudhiqahum, yanajitokeza yale makosa yanayosababishwa na dhambi zao, ili Allah awaonjeshe kwanza hapa duniani baadhi alladhi amilu, baadhi tu ya makosa yao wanayoyafanya, wajue kumbe tukifanya hivi pataharibika, patatokezea matatizo haya, kumbe tukifanya hivi patatokezea matatizo haya, iwe ni sehemu ya masomo kwao. La'allahum yarji'un, labda kama watajua tukikosea yanakuja matatizo, labda warudi wakae kwenye njia ya sawa. Mnafahamu vizuri eh? Tunawaonjesha baadhi ya athari ya makosa yao, matatizo yanapojitokeza wajue ni kwa sababu ya makosa fulani tuliyofanya. La'allahum yarji'un, wakijua kuwa makosa yao ndiyo yanayowagharimu, labda ipelekee warudi wakae njia ya sawa, waombe msamaha, watubie makosa yao, halafu wafanye vizuri badala ya vibaya. Sasa aya hii anatufunza Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ibada tunafanya kwako tu Allah, na msaada tunaomba kwako tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yani maana yake nakhusuka ya Allahu bil ibadati. Kuhusu masala ya ibada, ibada zetu Mola wetu sisi tunakuhusisha wewe tu, wa kuabudiwa hapa ni wewe tu. Wanakhusuka bitalabi al-i'anati, na tunakuhusisha wewe tu katika kutaka msaada kwenye masala yanayotutanza. Tukihitaji msaada, hatuhitaji msaada kwa mwingineo zaidi yako. Ibada tunakuabudu wewe tu, na tukihitaji msaada, msaada tunataka kwako tu. Fala naabudu ahadan siwaka, kwa hivyo hatumwabudu yoyote asiyekuwa wewe Mola wetu, sisi tutakuabudu wewe tu. Waumini wanasema hivi, laka wahduka nadhullu wa nakhda'u wa nastakinu wa nakhsha, ni kwako tu peke yako Mola wetu tunajidhalilisha, tunanyenyekea, tunarudi tunapoona tumekosea, na tunafanya khushui, tunakunyenyekea. Al-khudui tunaitafsiri kwa Kiswahili unyenyekevu, na al-khushui pia tunaitafsiri hivyo hivyo unyenyekevu. Wa iyyaka rabbuna, na ni kwako wewe tu Mola wetu, nastainu ala taatika wa mardatika, kwako tu ndo tunakotaka msaada, utuelekeze kwenye yanayokuridhisha. Ili tufanye yanayokuridhisha, tunahitaji utuelekeze wewe mwenyewe peke yako. Hatuendi kumuuliza mwingine tufanyeje mpaka tumridhishe Mola wetu. Namna ya kufanya sisi wewe uridhike unaijua wewe mwenyewe peke yako. Kwa hivyo kwako tu ndiko tunakotaka msaada, utuwezeshe, utusaidie tujue namna gani ya kukutii mpaka uridhike, waja wangu wamenitii. Na utuelekeze namna gani tunaweza kupata ridhaa yako, vipi tufanye mpaka uridhike. Suala hili tunalielekeza kwako tu Mola wetu. Ndio maana ya hiyo aya. Unafunga ahadi mbele ya Mola wako pale unaposali, unaambia mimi mambo ya ibada simfanyii yoyote, na kufanyia wewe tu Mola wangu ibada na kuabudu wewe peke yako. Na nikitanzika, nikihitaji msaada, siendi pengine kutafuta msaada kinyume na ridhaa yako. Msaada nataka kwako tu Mola wangu. Na ndio maana tulipochambua kule kwenye hadithi tulisema hapa Allah anasema hadha baini wa baina abdi, anawaambia malaika wake, haya maneno anayoyasema huyu kiumbe wangu nyinyi hayawahusu, niachieni mwenyewe, haya ni baina yangu na mja wangu. Anaahidi mwenyewe huyu hapa. Sasa mimi kazi yangu nasubiri yatekeleze anayoyaahidi, lakini si lazima muone katimiza kweli, anaweza akenda kinyume. Lakini hata akenda kinyume, nyinyi hayawahusu, niachieni mwenyewe, mimi ndo ninajua kudili naye huyu leo mpaka hiyo siku ya malipo. Hadha baini wa baina abdi, haya yanayosemwa sasa yaacheni, ni baina yangu na baina ya mja wangu. Anaahidi mtu, mimi masala ya ibada ninakuabudu wewe tu Allah, lakini kumbe ana wengine wengi anawaabudu, hamuabudu Allah peke yake. Anaahidi kwa kusema mimi msaada huwa ninataka kwako tu, lakini kuna visaidizi vingi anavitumia, anahitaji msaada. Mara akaenda kufukiza pale, kasema na yule, kasema na yule, tena anasema na viumbe kudai mambo, kudai misaada, wala hawayamiliki hayo viumbe. Anayeyamiliki ni Allah, lakini mtu anamuacha Mola wake, anakwenda kutaka msaada kwa viumbe, kwa majini. Mwingine husema anawaomba malaika, ya Jibrail, ya Israfil, ya nani, anawaita na kwa wala hawana msaada wote kwake. Mnafahamu hivyo? Kwa hiyo hii ni aya inachotufunza ni hicho. Allah anataka hapa tujikomiti wenyewe masala ya ibada, social service. Usije ukapay service kwa kiumbe kwenye jambo ambalo huku upande wa pili unamuasi muumba, utakuwa umekosea, ushashirikisha. Usende kutaka msaada kwa kiumbe Kwenye jambo ambalo unalolitakia msaada haliwezi yoyote zaidi ya Mola wako, itakuwa umemkosea heshima Mola wako, umechukua heshima ya Mola wako ukenda ukamvalisha kiumbe wala hakustahiki. Kwa hiyo sura au aya hii, na kwa sisi tunaosema tunasali ndo tunayasema haya maneno kila kwenye sala, lakini tunayasema wala hatufahamu tunasema nini. Anasema mtu lakini alafu anafanya tofauti na alivyosema. Lakini ndo kuna ahadi ya Allah na malaika akaambia, haya nyinyi hayawahusu, ni baina yangu na mja wangu, mwachieni tu. Anasema kiumbe anapotamka maneno haya, fa innaka almustahiqu likulli ijlalin wa ta'dhimin, wewe Mola wangu ndiye unayestahiki kutukuzwa upeo wa kutukuzwa na kuadhimishwa upeo wa kuadhimishwa. Unastahiki wewe kutukuzwa na kuadhimishwa. Kwa hiyo siendi kumtukuza mwingine na sitomuadhimisha mwingine kinyume na ridhaa yako. Wewe ndo unayesema ukiswali. Wala yamliku alqudrata ala aunina ahadun siwaka, na hakuna anayediriki, yani anayeweza kutusaidia sisi viumbe wako yoyote zaidi yako wewe, hakuna anayeweza kutusaidia. Kwa hiyo msaada tunataka kwako Mola wetu. Muumini hutosheka na msaada wa Mola wake, na likimkumba lolote la kheri au la shari anakuwa na subira au anakuwa ni mwenye kulipa shukurani. Kama ni la kheri hushukuru, na kama ni la shari huwa anasubiri, anajua haya ni makadirio ya Mola wake. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ajabun li amri almu'min, mambo ya muumini yanavutia sana, yanapendeza kweli kweli. Amruhu kulluhu lahu khair, mambo ya muumini hapa duniani kwake yeye ni kheri tupu. Muumini hana baya hapa duniani. In asabahu sarrau shakara, akipatwa na jambo zuri la kufurahisha, kheri, neema, huonyesha shukurani kwa Mola wake. Kapewa neema halafu akashukuru, fakana khairan lahu, hii kufanya hivi inakuwa ni kheri kwake. Kaneemeshwa halafu akashukuru baada ya kuneemeshwa. Wa in asabahu dharrau, na mu'min akisibiwa na jambo la madhara baya la kuchukiza, sabara, huonyesha uvumilivu. Ubaya wa lile lililomfika haumfanyi akakosea, akakufuru, akashirikisha, akatoka kwenye taa ya Mola wake. Hiyo ndo subira maana yake. Kapatwa na jambo baya gumu linaudhi, lakini bado akabaki kwenye taa ya Mola wake. Baya lililomfika halijampeleka yeye kwenye kumshirikisha Allah, kwenda kutaka msaada kusikostahiki, au kufanya maamuzi kwa kutumia akili yake. Kasubiri, akapita taratibu za kutatua madhara yaliyomfika, anavyoridhika Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wake. Kwa hiyo aya hiyo ukiisema, hiyo ni aya nzito, yani wewe ndo unaahidi mbele ya Allah, halafu inasubiriwa utekelezaji wa ahadi yako. Aya inayofuata, ihdina siratal mustaqima, tuongoze ewe Allah njia iliyonyooka. Ihdina, tuongoze, as-siratal mustaqima, tuongoze kwenye njia iliyonyooka. Yani dullana wa arshidna ya Rabbi, tuelekeze na utuongoze ewe Allah mlezi, ila tariqika alhaqi, tuelekeze kwenye njia yako ya haki. Njia hii sio barabara ya kupita juu yake na gari au kwa mguu, ni njia ya maisha, the way of life. Njia gani kwenye maisha yetu unataka tupite Mola wetu, tuishiishije? Kwa hiyo ile namna unayotaka tuishi, basi wewe ndo utuelekeze njia ya haki. Tupo hapa duniani tuishije? Tuelekeze kwenye njia yako ya haki. Wa dinikal mustaqim, na utuelekeze kwenye dini yako iliyonyooka. Tariqi ndo kwa maana hiyo hiyo ya dini, the way of life, njia ambayo wanapita watu ya kuishi, wanaishije. Kwa hiyo vipi unataka tuishi? Hili inabidi ni kazi yako Mola wetu utuelekeze. Na ndio maana tuliposoma ile hadithi upande wa pili Allah huwa anasema Hadha liabdi, mja wangu ananiomba jambo, nimeshampa tayari, nimeshamuelekeza njia iliyonyoka. Wangu hichi anachoomba mbona nimeshampa tayari. Tuelekeze kwenye njia yako ya haki na dini yako iliyonyooka. Wathabitna ala alislami, na tunakuomba ututhibitishe ewe Allah kwenye Uislamu. Alladhi, Uislamu ndiyo njia au dini ambayo ba'athta bihi anbiyaaka, umewatuma mitume wako wengi waje watuelekeze sisi viumbe vipi unataka tuishi, njia gani tupite. Wa rusulaka, anbiya ni mitume na rusul ni mitume, lakini wana hadhi tofauti. Kila rasul ni nabii, lakini sio kila nabii ni rasul. Hii anbiya ni mitume, lakini wako chini kihadhi kuliko mursalin. Mursalin wamepewa authority na power, wakawa wana mahakama, wanaamua, wamepigana vita, wametumia sharia, lakini manabii wanakuwa ni watu wa dawa tu na mawaidha. Nafahamiana eh? Kwa hiyo Allah akatuma mitume wengi, anbiya na mursalin, kuja kuwaelekeza watu vipi waishi katika namna ambayo Allah ataridhika, na watakaporudi kwa Mola wao watakuwa wamefanya sawa, wanaenda mahala pazuri. Kwa hiyo tukisali, tukisema maneno haya, tunamuomba Allah atuelekeze tuishi kwa namna ambayo yeye anapenda na ataridhika, kwenye dini ambayo aliwatuma mitume wake waje wawaelekeze viumbe duniani vipi wanatakiwa waishi kwa namna ambayo aliyewaumba na kuwaleta hapa ataridhika. Wa arsalta bihi khatamal mursalin, tuelekeze kwenye njia ambayo kwayo umemtuma mtume wako wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo aliyepewa sura hii, na sisi wafuasi wake tunamsisitiza, tunamuomba Allah atuthibitishe kuishi njia aliyoishi Muhammad na mitume wengine. Waja'alna mimman salaka tariqa almuqarrabin, tunakuomba Mola wetu utujalie na sisi tunaosali, tunaosema maneno haya, ij'alna mimman, utujalie sisi miongoni mwa watu ambao salaka tariqa almuqarrabin, wamepita njia waliopita waja wako waliojikurubisha kwako kwa taa mpaka ukaridhika. Sirata alladhina, tuwezeshe kupita njia waliopita watu ambao an'amta alaihim, wewe Allah umeneemesha kwao. Tuelekeze njia waliopita watu ambao wewe Allah umewaneemesha. Tariqi man tafaddalta alaihim, tupitishe njia ya wale ambao wewe Allah umewafadhilisha, biljudi wal in'ami, kwa kuwapa uwezo na ukawaneemesha. Minan nabiyin, miongoni mwa hao uliowaneemesha ni manabii, wasiddiqin, na watu waliowafuata manabii bila ya khiana, kwa ukweli kabisa. Washuhadai, na katika uliowaneemesha ni watu mashahidi waliopoteza maisha kwa sababu ya kuitetea dini yako. Wasalihin, na watu wema mbalimbali ambao wameishi, kuishi kwao kukawa na manufaa kwa watu wengine. As-salihin ni watu ambao wanafanya mambo mema kwa manufaa ya watu wengine, kama Allah alivyosema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi wafuasi wa Muhammad Waislamu, nyinyi ndiyo umma bora katika umma zilizoletwa hapa duniani, mpo kwa ajili ya manufaa ya watu wengine. Hata wasioamini pia wananufaika na kuwepo kwa Waislamu wanaojua muongozo wa Allah, wanaojua anayoyataka Allah, wakiyatekeleza pia makali yanapungua, ghadhabu za Allah zinapungua, wananufaika hata na wale watu wasiomuamini. Ndio maana tulipotafsiri Ar-Rahmani Rahim tukasema pia kwa upana tumefafanua. Ikitokezea siku watu wema wameondoka, Wakabaki makafiri watupu, ulimwengu hauna maisha tena. Allah hatawavumilia tena. Lakini mengi yanakuwa yanazuilika kwa sababu kuna viumbe wa Allah akishusha balaa zake nyingine wao hawastahiki, au wanayoyafanya hao viumbe wengine wa Allah wema hao yanapunguza ghadhabu za Allah. Hafanyi maamuzi magumu kwa sasa. Kwa hiyo yale aliyowafanyia wakina Adi, Thamud kwa kipindi hichi kasema hatoyafanya tena. Mkutano itakuwa hiyo siku ya malipo. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi mmekuwa ni umma bora katika umma zilizoletwa kwa ajili ya watu, maslahi ya watu hapa duniani. Taamuruna bil ma'rufi, ubora wenu upo hapa. Taamuruna bil ma'rufi, munayaamrisha yale mambo mema anayoyataka Allah, nyinyi wenyewe mnayatekeleza na munayasimamia yafanywe na yatekelezwe na watu wengine. Watanhauna anil munkari, na mnayakataza maovu, nyinyi mmejikataza na mnayadhibiti watu wengine wasiyaendee maovu. Ingawaje sura tunavyoiona hapa kwetu mambo yanakithiri, yamepitiliza ada tena, 95% Waislamu, lakini wewe ukisikiliza mawio kila siku unaweza kulia machozi yanayofanyika na Waislamu. Kwa hiyo ule ubora wetu umeondoka. Ubora wetu upo ikiwa tutatimiza vile vigezo vya ubora. Vigezo vikiondoka, hata na sisi hatui bora. Taamuruna bil ma'rufi, nyinyi mnaamrisha mema anayoyataka Allah. Watanhauna anil munkari, na nyinyi mnayakataza yale maovu asiyoyataka Allah. Watu'minuna billahi, na nyinyi ubora wenu upo katika kumwamini Allah. Nyinyi mnamwamini vizuri, mnamfahamu, mnamwamini na mnamheshimu na kumtii Mola wenu. Walau amana ahlul kitabi, kama watu wa kitabu wanaojinasibisha dini zao na vitabu halali vya Allah, Taurati, Injili, Zaburi, kama na wao. Walau anna ahlal kitabi amanu, walau annahum amanu bima amantum bihi, walau amana ahlul kitabi, kama wangeamini watu wa kitabu, lakana khairan lahum, ingelikuwa wamefanya jambo bora sana kwao. Lakini wao hawako kama nyinyi, wanajinasibu wana dini. Watu wa kitabu, wawe ni Mayahudi au Manasara, wanajinasibisha na dini, lakini si kweli kama wako kwenye dini, wanaiacha mbali ile dini. Minhumul mu'minun, wamo baadhi yao wenye imani nzuri, yani wakiukuta ukweli wanakubaliana nao. Wa aktharuhumul fasiqun, lakini wengi wao ni waasi. Wao ndo wanaoshajiisha hayo maovu na wanayadhibiti yale mema, yani wanafanya kinyume. Nyinyi si mmeambiwa taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, wao wanafanya kinyume. Yaamuruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi, wao wanayaamirisha maovu na wanayakataza, wanayabana yale mema. Wanajisema wanacho kitabu, wanasema wanamwamini Mungu, wanasema wanaabudu, lakini wako tofauti, maneno yao na vitendo vyao havifanani. Nyinyi mmeambiwa bora kwa sababu mko tofauti na wao. Nyinyi mnaamrisha mema, mnakataza maovu, na mna imani nzuri, imani ya sawa kwa Mola wenu. Wao hiyo imani kwa Mola wao hawana, na wanaamrisha maovu na wanayakataza yale mema. Yale mema wao wanayakataa, yale maovu wao ndo wanayapalilia, yanakuwa yanaongezeka. Kwa hiyo nyinyi na wao tofauti. Minhumul mu'minun, wamo baadhi yao huwa wanakubali ukweli, wanaamini. Wa aktharuhumul fasiqun, lakini walio wengi kati yao ni watu waasi, wanatoka kwenye taa. Sisi tukisema maneno haya tunamaanisha hivyo. Ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia iliyonyooka Ni ile waliopita watu ulioneemesha juu yao. Yani ihdina tariqa man, tuongoze kwenye njia ya watu ambao tafadhalta alaihim biljudi wal in'am, umewafadhilisha kwa kuwapa neema, kwa kuwaneemesha na kuwapa jud, umewapa utukufu wa kipato na ukawapa neema mbalimbali, umewaneemesha. Minan nabiyina wasiddiqina, wakiwemo manabii, watu waliowafata manabii kwa ukweli bila ya khiana, washuhadai, na mashahidi waliokufa kwa kuitetea hiyo dini, maana ina maadui dini, dini halali ya Allah, lakini ina maadui, watu hawaipendi. Wasalihina, na miongoni mwa hao uliowaneemesha wamo watu wema ambao wapo duniani kwa maslahi ya watu wengine. Wa hasuna ulaika rafiqa, na ni urafiki mzuri ulioje mtu kusuhubiana na watu kama hao aliowaneemesha Allah. Ni urafiki mzuri ulioje mtu kusuhubiana na watu aliowaneemesha Allah. Halafu aya inafafanua zaidi, sio wale walioneemeshwa kwamba hawajulikani, lakini aya imefafanua walioneemeshwa na Allah, ghairi almaghdubi alaihim, walioneemeshwa na Allah tunaotaka sisi Allah atujalie kuwafuata, ghairi almaghdubi alaihim, sio wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala sio waliopotea. Ukiwatazama kwa macho ya kawaida utawaona na hawa wanayo dini, wanamwabudu Mungu, wanazungumza habari ya pepo, wanazungumza habari ya moto, wanataja jahannam, lakini si kweli kwamba hivyo vitu wanaviamini. Sasa wale ambao walikuwa wanapotaja haya mambo wanayataja kutoka moyoni na wanayafanyia kazi, wale ndo Allah kawaneemesha. Yaani tunakusudia tukisema ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, la taj'alna ya Allah, usitujalie sisi ewe Allah. La taj'alna ya Allah, usitujalie sisi ya Allah, min zumrati a'daika, kwenye makundi ya maadui zako, alhaidina, waliokengeuka kwenye haki, alhaidina ani sirati almustaqim, waliokengeuka kwenye njia iliyonyoka. Sisi usitujalie kuishi maisha ya watu ambao uliwapa dini wakaikataa, wakaishi tofauti na dini. Ndo alhaidina ani sirati almustaqim. Usitufanye sisi Waislamu tukaishi maisha ya watu ambao uliwapa dini kama ulivyotupa, uliwaletea mitume kama ulivyotuletea sisi, uliwashushia vitabu vya mwongozo kama ulivyotushushia, lakini ukakasirika nao kwa sababu hivyo vitu hawakuvithamini. Wamewakataa mitume, wamekataa yaliyomo kwenye vitabu, na hawakutaka yale aliyoyataka Mola wao hasa. Watu hawa wabunifu sana, kila siku wanabuni lenye maslahi ya dunia yao, wanahisi wameletwa hapa kwa kustarehe zaidi. Kwa hiyo lolote lile la Allah litakapokwenda kinyume na wanachotamani wanalikataa. Lolote aliloagiza mtume litakapokwenda kinyume na matamanio yao wanalikataa. Lolote lililoandikwa kwenye kitabu halali cha mwongozo litakapokwenda kinyume na matamanio yao wanalikataa. Lakini wanasema dini wanayo, wanamwamini mtume, wanamwamini Mungu, isipokuwa uhuru wao wanautumia vibaya kwa kufanya watakalo, sio waliloelekezwa. Kwa hiyo sisi tunasema, tunaposema ghairi almaghdubi alaihim, sio wale walioghadhibikiwa, na walioghadhibikiwa ndo hawa alhaidina ani sirati almustaqim, ni watu ambao walinyooshwa kwenye, walielekezwa kwenye njia iliyonyooka kama sisi, wakakataa kuifuata njia iliyonyooka, wakafanya watakavyo. Asalikina ghaira almanhaji alqawim, wamefuata mwendo usiokuwa wasawasawa. Hawa Allah usitujalie sisi kuwa kama wao, wamefuata mwendo usiokuwa wasawasawa. Min alyahudi almaghdubu alaihim, hawa ni miongoni mwa Wayahudi. Wayahudi ndio walioghadhibikiwa, na sababu ya kughadhibikiwa kwao ni kwamba wamekufuru. Anachotaka Allah wao hawataki.
Alichofundisha mtume wao wanakikataa, kilichoandikwa kwenye vitabu wamekataa, mpaka vitabu wamebadilisha. Yuharifuna alkalima an mawadhihi wanasu hadhan mimma dhukiru bi, maneno yaliyoandikwa kwenye vitabu wameyapotosha, wakasahau mengi katika mambo ambayo wameamrishwa kufanya, wakayatupilia mbali. Kitendo hichi cha kufanya jeuri ya makusudi ndicho kilichopelekea waghadhibikiwe, Allah kakasirika nao. Sasa wewe umepewa kitabu kama wao walivyopewa kitabu, unasema unamjua mtume aliyepewa kitabu hichi, unatosheka kumsifia tu kwa maulidi, lakini aliyofundisha huyo mtume wewe sio unayofanya. Yaliyomo kwenye kitabu alichokuja nacho sio wewe unayoyakubali, unayapenda mengine, haya unayachukia. Wewe na hawa ni sawa sawa. Sasa haya maneno yanakuwa kwako hayana faida vile ukisema, lakini Allah ndo kashawaambia malaika wake, hadha baini wa baina abdi, haya ya sasa niachieni, ni baina yangu na mja wangu. Sasa hata yeye Allah unamdanganya, unakuwa ni katika watu wa kumhadaa, unamdanganya kwa maneno, unafikiri yeye atatosheka kusikiliza maneno tu unayoyasema, kwenye utendaji unafanya tofauti. We nani? Umejiaminisha na nini? Kwa hiyo walioghadhibikiwa ndo walifanya hivi, alafu unasema usinipitishe njia walioghadhibikiwa. Na sababu za wale kughadhibikiwa umeonyeshwa kwenye hichi kitabu, hawa wameghadhibika kwa sababu ya kosa hili, we unafanya yale yale ambayo wamefanya wale. Kwa hiyo we na wale ni sawa sawa. Ya ayyuhalladhina amanu, Qur'ani inasema enyi waumini, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliyaa, musiwafanye mayahudi na wakristo vipenzi, mkawakunjulia nyoyo, mkawaachia nyoyo zenu wanacheza nazo wanavyotaka, wanakuamrisheni kwa amri zao, wanakukatazeni wasioyataka wao. Hata kama huku nyinyi mmeamrishwa, wao wakiyakataa nyinyi mnawasikiliza wao. Ndicho walichofanya wao kwenye kitabu chao au kwenye vitabu vyao. Baadhuhum awliyau baadhi, hawa waachieni wenyewe kwa wenyewe, basi waacheni waishi wanavyotaka. Nyinyi mmeletewa mwongozo mpya baada ya hawa, baada ya wao kuharibu matengenezo ya walichokiharibu hawa, ndo mmeletewa nyinyi. Sasa nyinyi mkiwaiga wao, si mnaenda kule kule walikoenda. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, atakayekubali kuwapa moyo wake watu hawa tunamuhesabu yeye ni katika wao. Kwa hiyo sisi ni Waislamu, lakini tunavyoishi tunaishi aidha Kiyahudi au tunaishi Kikristo. Aya nyingi ziko nyingi zinasema walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Elewa wewe Muislamu, kama utafuata mwongozo alokupa Mola wako, Mayahudi wala Wakristo hawatoridhika na wewe, hawawi radhi kukuacha wewe ukafuata dini ambayo ina matokeo mazuri kwako utakaporudi. Wao wameikataa wakuachie wewe uifuate ili kesho uende peponi. Wao wanajua wanaenda motoni, hawatokubali hilo jambo. Kuwa makini. Walan tarda anka, hawatoridhishwa na wewe na dini yako. Anka make amaluka, hawatoridhika na namna unavyotenda wewe mambo yako kidini. Alyahudu, Mayahudi hawaridhiki wewe ufate Uislamu wako, wala Nasara wala Wakristo hawaridhiki wewe ufate Uislamu wako, hata tattabia millatahum, mpaka pale utakapokubali kuacha hiyo Uislamu wako ukafuata mila yao, mwenendo wao. Kwa hiyo ubaki Muislamu kwa jina, lakini uishi Mkristo kwa mila. Basi hapa utapata mapenzi ya Wakristo, watakuhesabu wewe mwenzao, watakuona wewe ni Muislamu mzuri. Na ukiishi kwenye anga za Yahudi, hatoridhika na wewe Yahudi mpaka uache Uislamu wako ufuate mila ya Yahudi. Kwa hiyo unaposimama kusali, haya maneno unatakiwa uyazingatie moyoni. Nini unasema? Unaomba nini? Unaahidi nini? Halafu nje ya sala ukitoka, kile ulichoahidi utekeleze. Kile ulichoomba unaambiwa mmeshakupa, sasa wewe fuata. Ukifuate, si ushapewa, tumia.
Haimkiniki umeomba sukari ya kupikia chai, halafu ukaenda ukairoika na mapapai mabovu upate pombe. Aliyekupa sukari hatofurahi, hakukupa kwa lengo hilo. Umeenda na wageni bwana, nipatie sukari angalau ya chai. Mtu akakugaia sukari yake kilo nzima, kumbe una distillery nyumbani. Umeenda sukari ukairoika na mapapai mabovu, ukatia na ukoka na mambo mengine, unatengeneza pombe. Unafikiri mtu kweli ataridhika aone umeitumia hivi? Sasa na Allah umemuomba mambo ya thamani, kakupa, halafu unaya misuse, unafanya sivyo. Kwa hiyo tunaposimama kusema maneno haya, tunamuahidi Allah na tunamuomba maombi yetu, tuelekeze njia iliyonyoka. Tunamuahidi tunakuabudu wewe tu. Ukiona tunaabudu, basi ibada ni kwa ajili yako, hatutomwabudia mwingine. Mambo ya ibada hatumuhusishi mwingine. Na ukiona tunataka msaada, ujue tutataka msaada kwako tu. Masala ya sisi kutaka msaada hatuyapeleki kwa mwingine asiyeweza kutusaidia zaidi yako. Alafu tunamwambia tuongoze njia iliyonyoka, njia waliopita watu uliowaneemesha, sio wale walioghadhibikiwa, wala sio njia ya wale waliopotea. Sasa walioghadhibikiwa ni hawa Mayahudi na waliopotea ni Wakristo. Wana nia njema ya kurithi ufalme wa mbinguni, ya kutaka kufika peponi, lakini njia wanayopita haiwafikishi peponi. Nia yao njema, lakini njia wameikosea. Sasa madamu wamekosea njia, hawawezi kufika kuliko kusudiwa. Sasa wewe ndo unatakiwa uwe makini. Dini yako ni kitu chenye thamani sana na wewe, na hapa duniani uhai wako huu ndo rasilimali yako muhimu sana. Umekabiliwa na siku ya hisabu na malipo. Kinachoenda kuhesabiwa ni hizi hizi amali zako za mchana na usiku unazofanya. Zikikosea utaratibu, ndo zitakuwa kama za hao jamaa waliokosea utaratibu, haziwezi kukufaa. Amali zako mwenyewe ukizifanya nje ya utaratibu, chini ya kiwango, haziwezi kukufaa. Siku ya malipo hulipwi kitu. Kwa hiyo tunaomba maombi haya, ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, yani la tajalna ya Allah, usitujalie sisi ewe Allah, min zumrati a'daika, ukatuweka kwenye makundi ya maadui zako, watu wasiokupenda, watu wanaokuvunjia heshima, alhaidina ani sirati almustaqim, walioiwacha njia yako iliyonyoka, asalikina ghaira almanhaji alqawim, wakapita njia isiyokuwa ya sawasawa. Sisi usitupitishe njia ya hao jamaa. Wewe ndo unaomba, lakini na unayemuomba anakusikia. Min alyahudi almaghdubu alaihim, hawa ni miongoni mwa Mayahudi ambao ni watu walioghadhibikiwa, au nasara, au Wakristo manasara, adallina, Wakristo ndio watu waliopotea, wameacha njia ya sawasawa. Alladhina, Wakristo hawa au nasara ni watu ambao dhallu an shari'atika alqudusiyya, wamepotea kutoka kwenye sharia yako iliyokuwa safi, sharia isiyo na makosa, sharia inayoendana na maumbile ya binadamu, wameikataa. Fastahaqu alghadaba wallanata, kwa hiyo hawa walioghadhibikiwa walistahiki hizo ghadhabu za Allah na laana zake. Al-abadiya, tena ni za kudumu hapa duniani mpaka kwenye ulimwengu ujao. Allahumma amin. Mwisho wa sura wa tunaleta taamin, tunasema amin. Allahumma jaalia hichi tulichokuomba tutimizie, tukubalie, usitufanyie vingine tofauti. Allah tujalie hivi tulivyoomba. Sasa wewe unaomba mwenyewe, halafu mwenyewe unafanya tofauti, unamdanganya sio Allah, na kuabudu wewe tu, kumbe unaabudu wengine. Naomba kwako tu msaada, kumbe kuna vingi unavitaka msaada. Vibanda huko porini, mibuyu mikubwa mikubwa huko umewekeza vitu, unaenda kuomba. Kwenye mizimu unaenda kuomba, Ukifika mtu na heshima yako, tena mwingine msomi, umesoma, sasa hodi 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 wazee, tunakuja huko, nyie ndio wenye macho, si hatuna macho, tumekuja mtoto wenu huyu, tunakukabidhini ulezi. Wewe mtu mzima na akili yako kweli unathubutu kwenda kufanya kitu kama hichi? Hati kapata mtoto mpya anampeleka kwa wazee apate kinga, alelewe. Au maisha yamemharibikia, kazi hana, kafukuzwa, anaenda kuombewa kazi porini huko, huko ndo akatengenezewe nyota yake. Wewe una akili kweli? Akili yako iko sawa? Unamjua lakini muumba wako alivyo. Wewe unakumbuka ulikotoka tumboni kwa mama mpaka ukaja kitoto kichanga ukalelewa mpaka hapo ulipo, unajikumbuka kidogo. Kwa hiyo hii ndo maana ya Suratul Fatiha. Alfawaid, kuna faida, baadhi ya faida zinapatikana hapa, Sheikh katuwekea kwenye Suratul Fatiha. Alula, faida ya kwanza, alfarqu baina Allah wal ilah, tofauti ya maneno linapotumika Allah na al-ilahu, zote tuna tafsiri ni Mola, Mungu. Tunasema al-ilahu Mungu, na Allah tunasema Mungu kwa lugha yetu ya Kiswahili. Allah ndo jina lake, tumesema huko nyuma. Lakini Allah katuumba tuna lugha nyingi. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lilalimin. Katika ishara za kuona uwezo wa Allah ni kule kuziumba mbingu kama mnavyoziona, japokuwa hamna elimu ya uhakika ya vilivyoko mbinguni, lakini mnaona kuna mbingu juu. Na akaumba na ardhi kama mnavyoiona, japokuwa hamtakuwa na elimu ya uhakika kumaliza elimu ya kuijua ardhi na vitu vyake, lakini kuna baadhi ya vitu vya ardhini mnavijua. Kwa hiyo aliyeumba mbingu na hivyo mnavyovijua vya mbinguni, akaumba na ardhi na hivyo mnavyovijua vya ardhini kwa kiasi cha ufahamu wenu, ndio huyo anayeongea Allah. Wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, pia akakuumbieni tofauti ya lugha zenu. Alsina ni lugha, yani duniani tuko wengi na tuna lugha nyingi. Sote binadamu tunatokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, katutoa kabila nyingi, rangi tofauti, lugha tele. Yani hata ukasema twende kwenye hiyo mipaka ya kijiografia tu iliyopangwa na wanadamu, tukaichukua Tanzania yetu, kuna makabila zaidi ya 105 na yana lugha zake, ndo ziko kwenye nchi moja. Tusichukue Tanzania pana, twende hichi kijisiwa chetu cha Unguja tu, si tunaongea Kiswahili, lakini Kiswahili atachokisema Mmakunduchi na Kiswahili atapoongea Mtumbatu na Kiswahili atachoongea mtu wa Kidoti, yani unamtofautisha kwa kile kile Kiswahili, unajua huyu mtu wa pahala fulani. Uwezo wa Allah huo. Kweli si kweli? Nasema uongo? Sasa na dunia iko hivyo. Hata Waingereza na wenyewe hivyo hivyo wana lugha tele, lahaja zao za Kiingereza. Huo ni uwezo wa Allah, kwamba ni bingwa anatoa vitu tele. Kama mnataka kumfahamu Allah uwezo wake, hebu zingatieni hivi vitu vidogo vidogo tu vilivyo ndani ya elimu yenu. Inna fi dhalika, mkizingatia hivi, la ayatin, wallahi mtaziona ishara nyingi za uwezo wa Allah. Lakini ishara hizi huonekana na nani? Lilalimin, kwa watu wasomi, watu wenye ilmu, wanajituma kidogo wakastadi kitu japo kwa kiasi fulani kapata ufahamu. Aliyefahamu ni tofauti na asiyefahamu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Wanaofahamu na wasiofahamu mnafikiri ni sawa sawa? Hawezi kuwa sawa sawa. Kwa hiyo wanaofahamu mdogo wa mambo wanajua kwenye ufahamu wao uwezo wa Allah kwa kiasi cha uwezo wao wa kufahamu. Kwa hiyo kuna maneno haya mawili, Yote ya Kiarabu. Tukiyatafsiri kwenye lugha yetu yanakuja neno Mungu. Hizo lugha nyingi za duniani, hii Mungu kila lugha wanamuita wenyewe kivyao. Kwenye suratu Ibrahim aya ya 4 Allah amesema, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, sijatumapo mtume yoyote katika mitume niliyowatuma duniani, ila kila mtume humtuma nikampa mwongozo wangu kwa lugha ya watu wake, bilisani qaumihi. Ninapomteua mtume nikampa ujumbe wangu, ujumbe wangu huwa ninampa kwa ile ile lugha ya watu wake, liyubayina lahum, awasemeshe kwa lugha fasaha wanayoifahamu, waelewe kinachokusudiwa. Mtume wetu sisi Mwarabu akapewa kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu, ili watu wa kwanza atakaowasemesha ni wale waliomzunguka Waarabu. Kile kilichoshushwa wawe wanakielewa kwa undani kwa kupitia lugha yao, kwa sababu mtume huyu katumwa kwa ulimwengu mzima. Waarabu ndo walokuwa na responsibility ya kukifikisha ulimwenguni, na wakafanya dawa, wakatembea, wakafikisha. Na mpaka leo tukisoma hapa tunasema maneno kwa lugha ya asili ya Kiarabu. Sasa hapa tukipotea maana, mwenye kufahamu hiyo lugha atakuja kutuambia hapo umekosea, asili ya neno hili halikusudiwi hivyo, likitumika hili na likitanguliwa na harufu hii huwa linaleta maana hii, na matumizi ya kawaida ya Kiarabu hili likitumika huwa linakusudia hivi hivi hivi. Ah, nilikuwa sijafahamu. Basi kama ushalia kama ng'ombe, sasa hivi ushafahamu. Ile lugha ya asili kuwepo ndiyo utatuzi wa matatizo yote. Kwa hiyo Qur'ani imebaki na lugha yake ile ile. Tunaweza tukakwanga sisi huku tukapotea, ambao lugha hii sio yetu, lakini wanaoifahamu wataturejesha kwenye asili, tutajua hapa pamekusudiwa hivi. Kwa hiyo mitume wote wamepewa vitabu vyao kwa lugha zao, lugha mama walizozaliwa nazo, ili wale wanaowasemesha kwanza wafahamu ujumbe uliokusudiwa. Kama tungeletewa kitabu kwa Kiingereza na mtume Mwarabu, Waarabu wasingefahamu. Maana Allah angeamua afanye maajabu yake, mtume huyu Mwarabu lakini ampe kitabu kwa lugha ya Kiingereza. Sasa Waarabu wangechanganyikiwa, wasingemfahamu. Walau ja'alnahu Qur'anan a'jamiyya, kama tungeijalia hii Qur'ani kuileta kwa lugha nyingine isiyokuwa ya Kiarabu, lakini mtume ndo huyu Mwarabu, laqalu, Waarabu wangesema laula fussilat ayatuhu, mbona aya zake hazikufafanuliwa, hatuelewi. Ajamiyun wa arabi, lugha isokuwa ya Kiarabu na Mwarabu wapi na wapi bwana, hatufahamu sisi. Yani wewe una swala utakalouliza kwenye Qur'ani ukakosa jawabu, yote yameandikwa humo. Sasa ninachokusudia hapa kusema, huyu mtume wa kitabu hichi Mwarabu, ndio maana akapewa kitabu chake kwa lugha ya Kiarabu. Watu atakaosema nao kwanza walomzunguka ni Waarabu. Ule ujumbe uliotoka kwa Allah hapa upate wapokezi watakao ufahamu na kuufanyia kazi. Na vitabu vilivyopita tuchukulie hivi maarufu vinne au vitatu, tuitoe hii Qur'ani. Taurati kapewa Musa. Musa ni Myahudi. Musa ni mtu wa Bani Israili, lakini kabila yake kwenye huo Uyahudi mna makabila mengi na wao wana lugha zao tofauti. Musa alikuwa anaongea Kiyahudi cha Kiebrania, kwa hiyo kitabu chake cha Taurati kimekuja kwa lugha ya Kiebrania. Isa akapewa Injili, lakini na hiyo Taurati pia akafundishwa. Lakini Isa lugha yake, ingawa na yeye ni Myahudi, alikuwa anaongea Kiyahudi cha Kisiriania. Kitabu chake Injili kimekuja kwa lugha ya Siriania ya Kiyahudi, lakini katika zile kabila kama nilivyosema mwanzo. Hapa tuna Kitumbatu, Kimakunduchi, Kimatemwe, Kiwapi.
Kwa hiyo na Wayahudi kama Wayahudi ndiyo, lakini wana kabila zao na wana lugha zao. Kwa kila mtume anapotoka kwenye ukoo fulani, kwenye kabila fulani, hupewa kitabu chake kwa lugha ile ile. Wale watu ambao wanamuelewa kakuwa nao wawe ndo walimu wa kwanza, watafahamu ujumbe uliokusudiwa. Daudi naye kapewa Zaburi, ni mwana wa Israeli vile vile, lakini naye kabila yake tofauti, imekuja Zaburi kwa lugha tofauti na lugha ya Taurati na lugha ya Injili, japokuwa ni Kiyahudi kile kile, lakini kwa lugha ya ndani ya watu wake, kabila yake. Hivi ndivyo Allah anavyofanya. Sasa sisi tena huku tunapigishana mbio tu, lakini lugha nazo zina nafasi yake. Allah kaziumba, asema katofautisha lugha zenu. Watu wana matamshi mbalimbali ya kumwita Allah kwa lugha zao. Kwa hiyo hao Waasiriania walikuwa wana tamshi lao la kumwita Allah, Waibrania walikuwa wana tamshi lao la kumwita Allah, Kiarabu ndo limekuja hivyo hivyo Allah, na wengineo akina sisi ndo tuna neno linaitwa Mungu, lakini sasa usimwite Mungu, mwite Allah. Ndiyo, Allah ndo jina lake, lakini ndo asili. Hapa hakuna objection, asili limekuja kwa neno la Kiarabu. Tunafahamiana eh? Sasa shekhe anachotwambia hapa, faida likitumika neno Allah na ukalikuta neno ilahu, kama wa ilahukum ilahun wahid, ni aya ya Qur'ani. Ujumbe hapo unaokusudiwa ni nani? Unamwendea huyo huyo Allah. Mola wenu nyinyi wa kuabudiwa ni Mola mmoja tu. Qul huwallahu ahadun Allahu samad, ina maana ile ile, huyo Allah ni mmoja tu, anategemewa na viumbe wote mbinguni na ardhini. Lakini je, kuna tofauti gani ya neno Allah na neno ilah? Ndo shekhe anachotusomesha hapa. Anasema tofauti yake, alfarqu baina Allah wal ilahu, farqa iliyopo baina ya neno Allah na neno ilah, japokuwa sisi kwa Kiswahili yote tunasema Mungu. Anna al-awwal, hili la mwanzo Allah, ismu alamin lidhati almuqaddasati dhati albari, hili ndo jina ambalo ndo nembo, jina la utambulisho wake yeye wa dhati yake Allah iliyotakasifu, muumba wa ulimwengu, jina lake ndo anaitwa Allah. Hili halina somo, halijatumika pengine zaidi ya kwake yeye tu. Hili ndo jina lake Jalla wa Ala, mwenye utukufu na ndiye aliye wa juu kwa cheo kuliko wenye vyeo wote. Wa maanahu, na maana yake Allah almaabudu bihaqin, huyu ndo anayestahiki kwa haki kuabudiwa na siye mwengineo. Ukienda kwenye vibanda vibanda, vichakani vichakani, huko kwenye mizimu mizimu, we unakosea adabu kwa Mola wako. Unikosei mimi adabu, sasa na kutukana. Yule Mola wako aliyekuumba unamkosea adabu, unamshirikisha, unachukua heshima yake unaipeleka mahala pasipostahiki. Kwa hiyo Allah ndo jina la dhati iliyotakasifu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wathani, na hili neno la pili alilahu, maanahu, maana yake almaabudu bihaqin au bibatil, bilbatil. Linaweza likatumika hili neno popote. Alilahu linatumika kwa Mungu wa haki na linatumika kwa Mungu asiyekuwa wa haki pia. Hili Allah halitumiki pengine, ni kwa Allah peke yake. Lakini ilahu si linatumika na lina jamu. Allah halina jamu, ndo liko hivyo hivyo. Allah ndo liko hivyo hivyo, halina jamu. Ilahu jamu yake aliha, hasa duniani aliha wako wengi waola wanaoabudiwa kwa batil. Hiyo ndo tofauti yake. Fahuwa ismun, kwa hiyo hili ni jina yutlaqu ala Allahi ta'ala wa ala ghairihi. Hili jina ilahu ni jina lililoachilika, lina matumizi mapana, linatumika kwa Allah, anayetaka kulitumia kwa Allah linakubali, na linatumika kwa waola wengineo wasiokuwa wa haki. Masanamu yao wenyewe walikuwa wanaita aliha. Wengine wanaabudu nyota, viumbe vilivyoko juu pia vinaitwa aliha. Linatumika popote hili neno ilah. Athania, faida ya pili, waradat as-sighatu bilafdhi al-jam'i, Imetumika sigha kwa tamko la jamu, na'budu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kwa hiyo neno na'budu na neno nasta'inu ni jamu. Hata kama unaswali nyumbani peke yako, huwezi ukasema si niko peke yangu, basi namwambia Mola wangu iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in. Ndiyo eh? Mimi niliyosimama hapa ninakuabudu wewe tu, na mimi niliyosimama hapa nataka msaada kwako tu. Lakini kwa nini imekuja kwa jamu? Na wakati yakisema haya maneno kila mtu husema kivyake peke yake. Anataka kutupa faida Sheikh, lakini naona muda unatuacha mkono, na nikiingia hapa nitatamkiwa nirefushe maneno. Bora tuache, tutakuja kuzungumza hii faida ya pili kesho kwenye darsa ijayo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul.